Rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tukijaliwa, tumebakia siku chache kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1443, na tunauaga mwaka wa 1442. Katika kuondoka katika mwaka huu na kuingia katika mwaka mwingine, kuna kupungua kwa umri wa binadamu na kukaribia kwa kiyama. Kwa hiyo kila miaka inapokwenda mbele, basi binadamu umri wake ndio unazidi kupungua na anazidi kuwa karibu na Mola wake. Sisi katika Uislamu, endapo miaka inapokwenda mbele, sherehe yetu kubwa kusherekea ni kufanya hijra. Nini maana kufanya hijra? Na nikizungumza hijra, watu wengi wanafahamu labda kutoka katika sehemu na kwenda katika sehemu nyingine, yaani kutoka katika nchi na kwenda katika nchi nyingine. Hii hijra ina maana nyingi sana. Sasa hijra ninayotaka kuizungumzia ni hijratul insan bitarkil ma'siya ila ta'atillah, ni kufanya hijra mwanadamu kuacha kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Sasa katika mwaka huu ambao tunaomaliza sasa hivi, mwaka 1442, ulikuwa unamwasi Mwenyezi Mungu, mahusiano yako na Allah yalikuwa si mazuri, ulikuwa unafanya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayamridhishi. Basi sasa hivi ni wakati wa kubadilika na kufanya hijra kutoka katika maasi na kuingia katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na waona watu wengi wanakaa wakisherekea siku zao za kuzaliwa na kwamba miaka yao inaongezeka, wanaita birthday, lakini birthday iliyokuwa kubwa kabisa na sherehe iliyokuwa kubwa inayotakiwa, manake mtu kubadilika. Ikiwa wewe ulikuwa una miaka 25, sasa hivi unaingia 26. Sasa yale ambayo ulikuwa unayo nyuma katika mabaya, basi achana nayo, badilika. Mwaka mpya umeingia, unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujitahidi katika ibada mbalimbali, pamoja na kuachana na yote aliyokataza na kuyatekeleza yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu amin wa antum bikhair.